Tazama Anisa TV.
Kwa majina naitwa Abdullahi Athmani Kombo. Mimi ni mwenyeji wa Mombasa, mzaliwa Mombasa. Na nimesikia ukiuliza kuhusu maandamano. Nitaanza na maandamano. Kulingana na maandamano, ndugu yangu ama Mkenya mwenzangu, popote pale ambapo unasikia, nataka uelewe na uelewe vizuri sana. Mimi ni mmoja katika watu ambao walikuwa wameandamana kuanzia the day one mpaka pahali ilifikia tukaanza kupigwa, ndo nikajua kwamba nao hii si maandamano tena, ni vita baina ya raia na serikali. Kwa ushahidi, through experience brother, chenye nilishuhudia ama chenye niliona, chenye kilifanyika, ilikuwa katika barabara ya Posta nyuma kuelekea Makadara Ground. Baada ya kuwa tumemaliza maandamano, maandamano yameondoka, watu wameenda pembe za ndovu, so mimi nikawa nime withdraw, nataka kwenda kwenye ofisi yetu, alafu ndo nimalize shughuli zangu niende nyumbani. On my way to the office mahali nilikuwa naelekea, nilikutana na gari la jeshi, lilikuja na king'ora kingi sana na mbio nyingi sana. So kama Mkenya wa kawaida tunajuanga kwamba gari la jeshi likikuja na kuja kupiga watu. Niliweza kuegemea mahali nikaona watu wanakimbia katika barabara, mimi nikakaa kando, nimeegemea ukuta wa Makadara Ground. For my surprise, the same same guy, the same same officers wenye walikuwa ndani ya gari, kuna chupa ilitokea from nowhere mahali nilikuwa nimesimama. So ile attention ya kuangalia ile chupa, brother, sikudanganye, na hii siongei hata kuwekea polisi grudge ama kuwekea polisi urongo. Kuna tairi ilishuka katika hiyo gari, hiyo tairi ilikuwa inawaka. Nataka niulize Wakenya, kuna raia alikuwa ndani ya ile gari ya jeshi akaangusha tairi yenye inawaka? Na hiyo tairi ilikuwa ya kwanza pale Posta kuchomwa na matairi zingine zikaongezewa. My brothers, nataka tukubaliane kitu kimoja. Raia hawakuharibu peaceful demonstration, bali polisi waliotumwa kwa lengo mahususi la kutawanya waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa haki, polisi wavuruge. They came with a civilian clothes, in fact hawangekuja na uniform, walikuwa wamejichanganya na waandamanaji as a civilian, kama raia wa kawaida, so that akianzisha fujo serikali ikuje. But nakumbuka vizuri sana siku ya kwanza tulipoandamana tukiwa na commissioner of police, mkubwa wa polisi, yeye mwenyewe ni shahidi, alikuwa amekaa mbele yetu, nyuma yetu kulikuwa na officers wake, na tukaandamana peaceful demonstration Mombasa town, tukazunguka na yeye ule mzee, tukaenda mpaka kwa commissioner of the county commissioner, akakataa kuongea na sisi, tukafunga maandamano, tukaondoka, tukaenda nyumbani. Siku ya kwanza, day one. Day two tukafanya tena peaceful same same demonstration bila kuharibu kitu cha mtu. Ikiwa katika yale maandamano tukianza tunachaguana kwamba bwana tutakuwa tukienda hivi, watu kadhaa mnakaa laini ya biashara za watu, watu kadhaa mnakaa laini za biashara za watu. In case kama kutatokea muhuni katikati yetu, tutamjua haraka. Juu wakati tunaenda, wewe umesimama kwa biashara, mwingine ako pale, mwingine ako kule, tunalinda zile biashara za raia wenzetu. Nani anaweza vunja mali ya mtu wakati sisi wenyewe tumeilinda? So tulikuwa tumejipanga katika maandamano yetu kwamba ilikuwa tumepanga amani, but serikali ilikuja ikaingilia na ikaharibu amani ile. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, maandamano yanavyoharibika, si raia wanaharibu maandamano. Tukuje kwa swala la Nairobi, unasema ati vijana walipokonya officers bunduki, vyenye mheshimiwa anajaribu kudanganya. Hiyo sio kusema, hiyo ni kudanganya. Rais akianza kuwa mrongo, sisi tutakuwa wapi? Kama president atakuwa mrongo, adanganye kitu ambacho kiko wazi. Wewe Mkenya, Mkenya wa kawaida anaweza sikia mlio risasi akaungoja, anakimbianga karibu mguu vuke, uache mwili. Sasa leo hii huyu huyu Mkenya mwenye anaogopa mlio wa risasi amfate polisi officer amuattack, ampokonye bunduki, alafu ageuke aanze kushuti raia wenzake. Mbona kwanza na huyo polisi mwenye bunduki? Kwa hivyo rais, ukiongea ongea ukijua kwamba unaongelesha watu ambao wamesoma. Juu Kenya hii hakuna mtu ambaye ni mjinga, my brother.
Kenya kila mtu amesoma. Kwa udhibitisho kwamba Kenya kila mtu amesoma. Ukitaka kazi ya maid Kenya, kama hauna certificate ya form 4 huwezi pata, si ni kweli? Nani atakuandika kuachia na watoto wake wakati huwezi ongelesha mtoto kizungu na watoto sasa hivi wanaongea kizungu? Ukitaka kazi ya kubeba mizigo, my friend, ni lazima uwe unajua kuongea nini? Kizungu. Juu kuna Msomali hajui Kiswahili. Sawa? Kuna Mnandi anatoka huko ndani, Nandi ndani huko hajui Kiswahili na anataka kusafiri. Ule mtu utamuongelesha lugha gani apart from English? So Kenyans are very well educated and learned people. Whereby, Mr. President, you are doing wrong kutudanganya kwamba raia walipokonya serikali yako bunduki wakageukiana wao kwa wao. Evidence kama raia anaweza chukua bunduki ya askari, surely anaanza na nani? Si ataanza na askari. Sasa kwa nini huu raia alichukua tu bunduki akageuka akaua raia wenzake kama sio polisi wenzake? Wewe kama police officer uone raia anakupokonya bunduki, alafu muache raia anajua kupull trigger. Raia anajua bunduki inafanyaje ndio aanze kushoot. Juu mimi najua bunduki naionaje ikiwa na polisi. Sijaishika. Ah, sasa nikikupokonya nitaifanyaje? Si nitakuangalisha tu hivi hivi. Nitafinya wapi? Na tuambiane ule ukweli, tusidanganyane. Tuambiane ule ukweli. So, Mr. President, your security agencies wanakuangusha. Security yako ndio inakuangusha. Whether uliwatuma, whether haukuwatuma, we don't care and we don't even to care. Lakini turudi mahali pamoja, tukumbushane. Iko kila mahali kwa cameras. Yule jamaa mwenye alishikwa bungeni, sawa, akiwa na rifle ya sniper, akishuti wa Kenya, alikuwa ameua watu wangapi? Na aliposhikwa, alipoanza kupigwa, alisema ametumwa na nani? Huyo naye alikuwa raia. Huyo naye pia alikuwa raia. Si ni officer? Ako wapi? Kuna mahali ameshikwa? Kuna mahali amepelekwa? Na ni officer. Na akasema nimetumwa na speaker. Na akajiidentify vizuri juu kipigo akijua officer ambaye sio officer. Kipigo kinaumiza. So alipoona kipigo ni kingi na kinaumiza, kama kusema ukweli. Yule si mwizi ati angedanganyana, ni officer. Akasema msiniue, nimetumwa na speaker. Watu wakataka kujua ni speaker yupi. Labda umetumwa na speaker wa Senate, Amason Kingi. Akasema hapana, si Amason Kingi, ni Moses Wetangula. Wetangula shawi ulizwa kwa vyombo vya habari pengine kuhusiana na hilo swala. Labda mimi sijui. Kuna mahali labda huyo jamaa ameshikwa akapelekwa. Si ako raia? Mwenye aliua, wenye waliuawa wako raia pia. Si wamezikwa? So tuchukuane jamaa, tukiendana kwa step by step. Mheshimiwa, asitudanganye. Rais wetu kuwa mkweli. Vile ulivyojifanya mwokovu ukiomba kura, of which si wote waliokupea, lakini wenye unaua, miongoni mwa wenye unaua, kumbuka kwamba kuna mmoja ama wawili walikupigia kura. So unapunguza kura zako za come 2027. Kama ulipigiwa na watu milioni 2, brother, umeua watu 20 sasa, ipunguze hiyo hesabu, ipunguze. Tafadhali rais, na kuomba popote ulipo, kama utapata information, wacha kutudanganya. Kuhusu maandamano, ndugu zangu, maandamano yataendelea. Juu hata mimi mwenyewe hapa nilipo saa hii natamani nijue kama kesho yako ama hakuna, ili nifaitie haki yangu. Juu hakuna njia nyingine ya kujiexpress Kenya apart from kuandamana. No matter hata kama nitauawa, I don't care. Juu sijui kifo changu kilipangwa lini. So mimi siogopi kukufa ati kwa ajili ya kutetea haki yangu. But huyu mtoto wangu mwenye nang'ang'ana kulea ataisha haya maisha yenye mimi naishi. Mimi naishi kwa shida. Sasa nalipishwa ushuru wenye hata sielewi ni wa nini. Sasa mnaniambia nataka trilioni 1, kama mswada utaangushwa, anataka atakopa trilioni 1. Hizi zenye alikopa wameulizwa waliotangulia zilifanya kazi gani? Ikiwa sasa my brother, hakuna biashara unaweza fanya. Usipoona mtu wa kaunti utaona mtu wa KRA. Usipoona mtu wa kaunti utaona mtu wa KRA. Wacha sasa biashara, sasa tuende kwa ule ukweli. Hata ukienda mahali kunauzwa pombe ambazo ni haramu, manispaa haingii pale kuchukua ushuru, si ni kweli? KRA haiendi pale kuchukua ushuru, si ni kweli? How many police officers are going there to pick them for the salary? Polisi wangapi wanaenda kwa hiyo vitu kuchukua mshahara? It means kuna mahali Kenya inaruhusiwa mtu afanye biashara na kuna pahala Mkenya haruhusiwi kufanya nini? Kama pombe Haramu polisi anaenda anapewa pesa. Na tunaona jamani, Kenya tunaenda wapi? Mimi Kenya siwezi ama, kitu cha kwanza, not unless nitakufia Kenya juu nilizaliwa Kenya. Sikutaka nizaliwe Kenya, but I was born in Kenya. Mimi ni Mkenya na sitahama Kenya. Kwa hivyo kuongea ukweli wangu sitachoka. Najua Kenya inakuanga na mila moja tu. Ukiwa mkweli unatekwa nyara, unapatikana Voi umekufa. So my dear brothers, tarajieni kunipata Voi nimekufa wakati wowote. Hiyo ni kitu ya kawaida, but I don't care, siogopi hiyo juu sijui nitakufia wapi, but ukweli tusinyanyaswe. Ruto, kama umeshindwa na nchi, my dear brother, tafadhali jiondoe, tuachie nchi yetu kwa amani. Vile ulivyopata ino nchi ikiwa na amani, Ruto, tuachie nchi yetu kwa amani. Tunakujua, sio kwamba hatukujui. Una hila za kumwaga damu, huanzi leo, huanzi leo. Nikikuquote 207 ulimpeleka aliyekuwa mkubwa wa IEBC by then, anaitwa nani ule mzee marehemu Samuel Kivuitu, ulimpeleka mbio sana, ukimwambia tupei kiti ama tuchukue wenyewe. Si ni Ruto aliongea, tupatie hii kitu ama tuchukue? So brother, we know you are greedy with power, but tafadhali hii greed yako na power, jua kwamba hawa watu wenye unafanyia ujeuri kwa ajili ya uongozi, hawa ndio watu unaongoza. Wacha kuwapunguza kwa risasi, wacha mtu akufe na siku zake. Lakini ukitupunguza, ukitumaliza, utaongoza nani? Sasa hivi Wakenya wote tuseme tunaenda maandamano, polisi wako waamue kwamba wanatuua, wametuua, tumekufa, utaongoza nani? Kwa hivyo security agency yako inakuangusha. Security agency ya bwana president inakuangusha. Na information yenye unapata Mr. President, tafadhali haupati the right information. The right information iko kwetu sisi. Sisi ndo tunajua unyonge na ugumu wa maisha yenye tunapitia. That's why tunaandamana. Tusingeliandamana kama maisha sio mabaya. Mbona wakati wa Ruto wakati wa Uhuru na wewe hatukuwahi andamana? Kama hatukuandamana wakati wako wewe na mtangulizi wako, sasa kwa nini tunaandamana? Only 2 years in time brother. Unaona tumeanza kuandamana. Je, tukikupea miaka 10 yote sitakuwa viwete? Tafadhali ndugu yangu, tena nakuomba kama mheshimiwa rais wangu, japokuwa sikukupenda, japokuwa sikukuchagua, lakini you are my president. Lisilobudi utendwa ndugu yangu. Nipe haki yangu kama Mkenya. Wacha kutuua. Utatuua utufanyie nini? Hata tukakufa sote tutapata faida gani? Nafikiri kwa upande wa maandamano nimemaliza.
Unatazama An-Nisaa TV.